Tunafahamu kabisa kwamba tarehe 29 Oktoba mwaka huu ni mwaka ambao umetambulishwa kwetu kama mwaka wa uchaguzi, na ni mwaka ambao umetambulishwa kwetu kwa matukio makubwa mawili. Okay, ngoja nianzie hapa hivi. Tarehe 29 Oktoba mwaka huu 2025 umetambulishwa kwetu kwa matukio makubwa mawili, ingawa moja ndio official, ila pili ni kama ni emergency au dharura. Namba moja, tunatambua kwamba ni mwaka wa uchaguzi na ni tarehe ambayo ni ya uchaguzi. Lakini katikati ya tarehe hii ya uchaguzi kuna watu ambao wameitambulisha tena kama tarehe ambayo wamekusudia kufanya maandamano ya kitaifa. Maandamano wanasema ni maandamano ya amani ya kitaifa. Na kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, kisheria maandamano yanaruhusiwa, maandamano ya amani yanaruhusiwa. Ingawa nimezoea kuona mara nyingi sana Tanzania yakizuiliwa maandamano ya amani, na pale ambapo wanajaribu kufanya wamekuwa wakizuiliwa. So mimi si kazi yangu kujaji sana kwenye eneo hilo, ila kama nabii bado ninayo sauti ya Mungu ndani yangu ambayo siwezi kuizuia, ni lazima niitoe. Nimekuwa na ujumbe huu toka juzi, nikawa najitahidi kuzuia kulingana na mazingira ya nchi yetu kwa sasa. Ukizungumza kwa nia njema unaonekana ni mkorofi, ni mtu ambaye unakosoa, ni mtu ambaye una nia mbaya. Lakini kwa sababu sasa mimi ni nabii na ndio wito Mungu amenipa kuibeba sauti yake kwa watu, haijalishi kwenye mazingira tuliyopo. Nikipata nafasi ya kuja mbele yenu kama hivi na kuja na sauti ya Mungu kusema kile ambacho Mungu amenituma. So leo nataka nije na nini Mungu anasema kulingana na hii hali ambayo tunaiendea. Nini Mungu anasema? Okay, wananchi wamekusudia kuandamana, serikali imepanga iwe ni tarehe ya uchaguzi. Lakini Mungu anasema nini sasa? Sasa kuna watu ambao nikisema Mungu anasema nini, wao wanaamini kile Mungu anasema. Kuna wengine hawaamini kile Mungu amesema. Na mimi sio kazi yangu kukushawishi wewe uamini au usiamini. Kazi yangu mimi ni kukueleza kile Mungu amenituma, na wewe utapima mwenyewe kukiamini au kutokukiamini. Lakini wale jambo moja kwamba unabii unaweza ukatiliwa mashaka mpaka siku utakapotimia, kila mmoja atasema ni kweli, ni kweli. So sasa hivi naruhusu kila mtu atukane anavyoweza, apinge anavyoweza, aongee anavyoweza. Naruhusu kila mtu aseme kwa sababu ni haki yako kusema, kwa sababu haujaona bado. Na mara zote unabii unakuwa questioned, au unabii unatiliwa mashaka mpaka siku inapotimia. Kuna nabii nyingi zilitolewa miaka mingi iliyopita. Nabii alifariki aliyetoa unabii, lakini baadaye nabii zilitimia, hata yeye mwenyewe aliyetabiri akiwa hata hayupo. Lakini sisi tukasema aliwahi kusema nabii. Hata leo tunaishi kwenye nabii nyingi ambazo waliotabiri majira haya hawapo tena kwenye ulimwengu wa damu na nyama, lakini tunaishi kwenye nabii zao walizozitoa. So kama mtumishi wa Mungu, nimepewa ujumbe gani na Mungu kuelekea kwenye hii Oktoba 29 ambayo ina matukio makubwa mawili. Tukio la kwanza la kitaifa ambalo ni official, tukio la uchaguzi, alafu kuna tukio la pili ambalo wananchi wamelichomekea hapo. Mbingu zinasema nini kwa habari ya hili jambo? Hakuna situation ambayo inahusu maisha ya mwanadamu duniani Mungu asijihusishe nayo. Hakuna situation yoyote ambayo inahusisha maisha ya mwanadamu au usalama wa mwanadamu, uhai wa mwanadamu, afu Mungu asijihusishe nayo. Mungu anasema nini kwa habari ya hii Oktoba 29, tarehe ambayo official ni tarehe ya uchaguzi, lakini pia ndani ya tarehe ya uchaguzi kuna watu ambao wamesema ni siku ya kuandamana kudai haki zao, kitu ambacho kikatiba na kisheria ni haki yao, lakini serikali yetu imekuwa ikizuia hayo mambo sana. Nini Mungu anasema kwa habari ya hiyo siku yenyewe? Swala la kwanza ni hili. Kwa nini watu wamepanga kuandamana? Kwa nini? Maana ni kwamba kuna namna wameamua tu kutoka na kuandamana bila shida yoyote? Hapana. Ukweli ni kwamba mpaka wanaandamana wanazo hoja zao ambazo wamepaza sauti, hazijasikika, hazijasikiwa, zimepuuzwa. So kwa sababu zimepuuzwa, wanayo njia moja pekee ambayo wanaiamini na uwezo wa kulazimisha kusikilizwa. So kwa sababu wanajua hiyo ndio njia inayolazimisha kusikilizwa, wamekusudia kufanya hivyo. Lakini je, hao watu nani wa kuwazuia basi? Serikali? Hapana, kwa serikali ndio ambayo wanaamini inawaumiza. So serikali haiwezi kuwazuia kwa amani wakaelewa. Nini anaweza kuwazuia watu wakaelewa? Ni Mungu pekee ndio anaweza kuwazuia watu. Lakini hao watu tunawapata wapi? Makanisani, wengine misikitini, wengine kwenye maeneo mengine. Sasa kama huko hawajasemeshwa wakaelewa, nani anaweza akawasemesha? Hakuna mwingine anaweza kuwasemesha zaidi ya Mungu mwenyewe. Sasa Mungu anasemaje kwa habari ya jambo hili? Kwanza, swala la kwanza ni hili. Je, ni sawa mtumishi wa Mungu kuhamasisha maandamano? Ni sawa mtumishi wa Mungu kuhamasisha maandamano? Nitajibu hilo swali. Lakini pia kazi ya mtumishi wa Mungu hasa nabii kwenye mazingira kama haya ya nchi yetu ya sasa hivi ni ipi hasa? Tutaamini sauti za Mungu za watu wa mbali au tutaamini sauti ya Mungu ya manabii ambao tuko nao hapa?
Kuna watu wamechagua kuamini sauti ya Mungu ya manabii wa mbali na kuamini kwamba hiyo ndio imebeba majibu, of which sio mbaya, kwa sababu Mungu anaweza kumtumia yoyote kusema chochote kwenye nchi yoyote. Hata mimi Mungu anaweza kunitumia kuisemea Kenya au nchi nyingine yoyote. Lakini je, Mungu hana watu wake hapa Tanzania mpaka tuamini watu wa mbali? Maanake Mungu anao. Kwa nini watu hapa wanapuuzwa na watu wengine wanaaminiwa? Ni kwa sababu tumechagua kuwaamini watu wa mbali na kuwapuuza watu wazawa ambao Mungu anasema nao pia. Sasa kwa kuwa mimi ni nabii wa taifa la Tanzania na kazi yangu ni kusema yale ambayo Mungu amenituma kusema, haijalishi ndani yake yana maumivu kiasi gani, kwa kuwa ndio mwito Mungu amenipa, niko tayari kusema bila kujali gharama ambayo napaswa kuilipa kwenye hii kweli. Kweli na tabia moja, hata kama ipuuzwe, hata kama isisikilizwe, itabaki kuwa kweli. Kweli uiseme, inabaki kuwa kweli. Kweli uisikilize, inabaki kuwa kweli. Uipuuze, inabaki kuwa kweli. Na unabii utaendelea kuwa unabii fake kwako wewe mpaka pale utakapotimia, na utasema hakika huyu ni mtumishi wa Mungu, hakika Mungu aliyosema hili jambo. So mimi nakuja tena kwenu siku ya leo kama kawaida na kusema kile ambacho Mungu amenituma kwenu. Kwanza, ni halali mtumishi wa Mungu kuhamasisha maandamano? Ni halali kweli kwamba hiyo ndio njia pekee ambayo tumebaki nayo ya kuhamasisha maandamano? Ukweli kabisa hapana. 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 Si halali kabisa kwa mtumishi wa Mungu yoyote kuhamasisha maandamano. Na kama ni mtumishi wa Mungu alafu unahamasisha maandamano, aidha kwa wazi au kwa kificho, kama wewe ni mtumishi wa Mungu na umeona hiyo ndio njia pekee ya kuleta solutions, na sio kama Mungu amekutuma, ila ni watu wamekusudia kufanya hivyo na unahamasisha, na mimi una swali la kujibu. Na roho za watu zitakazoondoka siku ya maandamano, kwa sababu kuna kuja na fujo pale, na kama walikuja kwa sababu ya hamasisho wako, maana yake utadaiwa hizo damu zao, utadaiwa roho zao, kwa sababu kama sio wewe wasingeweza kutoka. Sisi watumishi wa Mungu tunayo namna ya kuenenda kama watumishi wa Mungu, ya kudai haki zetu kwa Mungu ambaye ndio muumba mbingu na nchi, na tukapata matokeo. Kama watumishi wa Mungu tunayo njia yetu, kama watu wa Mungu tunayo njia yetu ya kudai, na tunajifunza kwa wenzetu. Unajua sisi tunaishi kizazi kipya, eh? Sisi hatuishi kwenye agano la kale, tunaishi kwenye agano jipya. So tunaangalia wenzetu wa agano jipya walipokuwa kwenye kona za matatizo, walipokuwa kwenye matatizo yao, walifanyaje kutatua? Walipoona kuna namna wanaminywa, kuna namna hawapewi haki zao, wao walifanyaje? Tukiamua kusoma haya kwa wenzetu, ni rahisi kuona matokeo na kutembea katika viwango ambavyo vitatuhakikishia matokeo halisi, tofauti na kuandamana au kuhamasisha vitu ambavyo sio vizuri. Mungu anasemaje? So narudia tena, mtumishi wa Mungu ana wajibu wa kusimama upande wa haki, si kwa upofu wa kisiasa, no, si kwa mapenzi ya kisiasa, bali kwa dhamira ya kiungu. Mungu anatazamaje hili jambo? So kuhamasisha maandamano si kosa ikiwa ni ya amani na ya kiroho. So kama kuna maandamano ambayo mtumishi wa Mungu unapaswa kuhamasisha, ni maandamano ya amani, lakini maandamano ya kiroho, kwamba tunaandamana tukaombe juu ya taifa letu, tunaandamana tukiomba juu ya nchi yetu. Manake lengo letu hasa tunaandamana kwa ajili ya kupaza sauti yetu katika Mungu tunayemwamini. Hatuandamani kwa fujo, hatuandamani kuleta vurugu yoyote, tunaandamana tukiwa na nia moja tu, tunaandamana tukiwa na hoja za kimungu ambazo tunazipeleka mbele za Mungu kwa ajili ya nchi yetu. Hayo ndio maandamano pekee ambayo mtumishi wa Mungu anapaswa kuihamasisha. Maandamano ambayo mwisho wa siku kuna damu zitamwagika, maandamano ambayo mwisho wa siku yatagharimu maisha ya watu, maandamano ambayo mwisho wa siku yataleta hasara kwa taifa, sio maandamano ambayo mtumishi wa Mungu anapaswa kuyasupport. Najua kuna watu wengi watahisi kama na disappoint kwa sababu walishanichagulia upande wa kukaa. Mimi sio member wa Chadema, mimi sio member wa CCM, mimi ni mtumishi wa Mungu. Atakuwa mtumishi wa Mungu ambaye anasimamia ukweli, sio kwa kuangalia chama fulani. No. So kuna watu hapa, kuna watu watakaposikia ujumbe huu wataanza kusema nabii ametugeuka kwa sababu walimchukua na kunivilisha Chadema. Mimi sio Chadema, mimi ni mtumishi wa Mungu. Ni jambo la ajabu na la aibu mbele za Mungu kama nitasimama na kusema andamaneni mpate haki yenu. Mungu atanishangaa, atasema wewe, hivi ndivyo ambavyo watu wangu mimi nimeagiza wadai haki zao. Ni kizazi hiki tu ambacho kinapuuza maombi na kuchukulia kama maombi kitu cha kawaida kidogo. Na mkumbuke kabisa kwamba mimi ninapozungumza nazungumza kama sauti ya Mungu ya haki, sauti ya Mungu inayopenda haki. Sizungumzi kama sauti ya Chadema, sauti ya CCM, nazungumza kama sauti ya Mungu. So narudia tena, mtumishi wa Mungu yoyote anayehamasisha maandamano, muogopeni, kaeni mbali naye, kwa sababu nina uhakika hata siku hiyo watoto wake hawatakuwepo pale mbele, mke wake hatakuwepo pale mbele, yeye mwenyewe hatakuwepo pale mbele. So anawahamasisha ninyi mkaandamane, ana mapenzi yake binafsi. Anaweza akawa kweli na mapenzi ya dhati na taifa, lakini je, mtumishi wa Mungu kweli njia yetu ni kudai haki kwa njia ya maandamano? Hii ndio njia yetu kweli? No, inabidi turudi kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu linatuambiaje? Tukae kwenye neno. Hii hapo ndo nyumbani kwetu. Sisi ni watu wa neno, tubaki kwenye neno, hapo ndo kwetu.
Sasa tuje kwenye pointi ya pili. Kuhamasisha maandamano si kosa ikiwa ni ya amani na ya kiroho. Kuna tofauti kati ya kuhamasisha ghasia na kuhamasisha sauti ya haki. Maandamano yanayopangwa kufanyika tarehe 29 Oktoba ni maandamano ambayo ni ya kudai haki, lakini uhalisia wake ni kwamba kwa sababu ya namna ambavyo watu wamejipanga ni kama maandamano ambayo mwisho wa siku yatagharimu maisha ya watu wengine. Kwa sababu kumbuka, maandamano mnapaza sauti kwa njia ya vitendo, na hawa ambao mnawapazia sauti hawatawaangalia namna hii, wana tabia ya kureact. Wakireact kuna watu wengine wataumia. Je, ni mapenzi ya Mungu kweli watu wafe kwa sababu kudai haki? Of course hatuwezi kuzuia, lakini ni kweli napaswa kuhamasisha kweli? Never. Sipaswi kuhamasisha. Lakini hawa watu mpaka wanaamua kuandamana ni kwamba kuna vitu vyao, kuna hoja zao hazijajibiwa. So kama kuna hoja zao hazijajibiwa, kazi ya nabii ni nini? Ni kupaza sauti ya Mungu ya haki serikalini. Watu hawa mpaka wanaamua kufanya hivi, kuna hoja zao, na ni jukumu lenu kuwasikiliza hawa watu. Wasikilizeni hawa watu, chambueni hoja zao. So waepusheni na vifo kwa kuwasikiliza na kutatua haja zao. Ikiwa ni maandamano ya amani yenye kuomba haki, kupinga dhuluma bila kuchochea ghasia au chuki, mtumishi wa Mungu anaweza kuyahamasisha. Ukiwa umejiridhisha 100%, hakutakuwa na watu kuuawa, hakutakuwa na fujo. Ni maandamano ya amani yenye nia safi ya kulinda utu wa mtu, haki za mtu. Hakutakuwa na damu zitakazomwagika, watu wataishi kwa amani. Hayo maandamano mtumishi wa Mungu anaweza kuyahamasisha, na mara nyingi hayo yanafanyika kwa njia ya maombi au kwa njia ya kiroho. Maana yake ni kwamba mnaandamana mkiwa na nia moja, tunaomba mpaka Mungu atujibu, tutakaa hapa tuombe mpaka Mungu atujibu. So mnaandamana kwa pamoja. Lakini haya maandamano ya kuingia barabarani, kurushiana mawe, bunduki, risasi, vifaru, vyombo vya kivita barabarani, na wananchi wanaenda, mtumishi anahamasisha, no, hiyo sio kawaida yetu. Mungu atatushangaa kama tukiamua kufanya hivyo. So kazi ya mtumishi wa Mungu ni nini kwenye mazingira kama hayo? Kutoa msimamo wa kinabii na kuunga mkono haki, kuombea amani na ulinzi wa watu watakaoshiriki, kusimama kama kiongozi wa maadili, si kama mwanasiasa. So Mungu hategemei mimi Dennis nisimame kama mwanasiasa. Mungu anataka mimi nisimame kama mtumishi wake, nilete sauti yake. Jamani, hawa watu wanataka kuandamana, lakini Mungu anasema nini kabla watu hawajaandamana? Mungu anasema watendeni haki, wasikilizeni hawa watu mpaka wanaamua kupanga maandamano. Kabla ya hapo kuna hoja zao wamezileta, ni haki yenu nyinyi kuwasikiliza na kuwatendea. Msipowatendea ninyi, maana yake mmeruhusu hasira zao zitawale, hasira zao ziamue, na hasira zao zikiamua sasa mauaji yatatendeka. So kazi yetu kama watumishi wa Mungu ni kukemea hayo mambo na kuiambia serikali, kwa kuwa ninyi ni watu wa Mungu na nyie hofu ya Mungu ingie ndani yenu, mwasikize hawa watu na muweze kuwatendea haki yao. Kunyamaza wakati wa uonevu ni kosa la kiroho. Kunyamaza wakati wa damu ya wasio na hatia inamwagika ni sawa na kushiriki dhambi hiyo. Can you imagine that? Yaani unaona kabisa kuna watu wanatekwa, wanauawa, kuna watu kweli wamefanya makosa, lakini adhabu wanaopewa ni zaidi ya haki yao. Yaani wanapewa adhabu ya mauti, wanauawa tena kinyume na sheria. So kunyamaza ni kama unabariki hilo jambo. Mtu mmoja aliwahi kusema ukimya wako wakati mambo hayako sawa ni sawa sawa na kuunga mkono hayo mambo ambayo hayako sawa. So kitendo cha kukaa kimya, hupigi kelele, hukemei, umeridhika, umekaa kimya. Wewe unaweza kuona mimi sisemi chochote, nimekaa kimya. Maana yake ni kwamba umeunga mkono. Kazi ya mtumishi wa Mungu ni kusema Mungu anasema nini kwenye hali kama hiyo. Hebu tusome hiyo Mithali 31:8 na 9 hapa tusikie anasemaje.
Biblia inasema, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao.
Ndio.
Fumbua kinywa chako uhukumu kwa haki, uwapatie maskini na wahitaji haki yao.
Can you imagine? Inasema hivi, seek up for those who cannot speak. Speak up for those who cannot speak for themselves. Defend the rights of the poor in need. Can you imagine? Ongea kwa wale ambao hawezi kuongea. Sio kuna watu hawezi kuongea, sauti zao ni ndogo. Mungu amekupa influence, kazi yako ni nini? Wewe ni msanii, Mungu amekupa hiyo nafasi wakati mwingine kwa ajili ya kupaza sauti ya wanyonge. Kuna watu hata wakiongea watasikiwa, lakini wewe ukiongea, jamani, kuna sehemu watu watendewe haki kwa sauti yako wewe, kwa influence Mungu aliyokupa, watu wanasikia na wanafanya kazi. Mara ngapi tumeona mtumishi fulani au mtu fulani mwenye maarufu fulani anasema jamani, kuna jambo fulani liko sawa, serikali inalichukua na inafanyia kazi. Kwa nini? Kwa sababu ni kawaida. Mungu akikupa platform yoyote, Mungu akikupa influence yoyote, anakutegemea wewe utumike kuwasemea wale ambao sauti zao haziwezi kufika huko. Ndio maana mimi Dennis silipwi chochote, lakini nimekubali kusema ukweli kwa sababu ndio mwito Mungu alionipa, kuwasemea wale ambao hawezi kusema, lakini pia kupigania haki za wanyonge na kuhakikisha kwamba watu wanapewa haki zao. So na wewe mahali popote ulipo, una Mungu amekupa nafasi fulani, una uwezo wa kupaza sauti yako kwa ajili ya wanyonge, paza sauti yako. Kama Mungu amekupa nafasi fulani, una watu 20 na Wanakusikiliza, watu 50 wanakusikiliza, watu 100 wanakusikiliza. Una namba ya waheshimiwa wakubwa kwenye system fulani, naona kuna mambo yako sawa. Mungu anataka upaze sauti, uambie waheshimiwa, tafadhalini sana, tusaidieni eneo fulani halijakaa vizuri. Ndio ndicho Mungu anachotazamia na kutegemea kutoka kwako. Ezekieli 33:6. But if the watchman sees the sword coming and does not blow the trumpet, I will hold the watchman accountable for their blood. Inasemaje?
Biblia inasema, bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama hapigi tarumbeta, wala watu hawakuwaonya, na upanga ukaja ukamuondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwa mlinzi huyo.
Yes. Can you imagine? Mungu ametuweka sisi kama walinzi kwenye taifa hili. Mungu ametuinua sisi watumishi kama walinzi. Mungu ameniona Nabii Dennis kama mlinzi wa taifa hili. Kazi yangu ni nini? Ni kusema pale ambapo naona hapana usawa. Biblia inatueleza hapa, inasema hivi, kama mlinzi akiona hatari, akiona upanga, afu asipige tarumbeta kuweka watu makini, kuwafanya watu wawe attention, kusikiliza na kuchukua tahadhari. Kama ukiamua kunyamaza, Biblia inasema kama upanga huu ukamfikia yote yule na kumuondoa duniani, yule mtu maovu yake hayatatakwa kwake. Maana utadaiwa wewe. Ngoja usikie tena, soma vizuri sana kwa sauti. Inasemaje?
Bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama hapigi tarumbeta, wala watu hawakuwaonya, na upanga ukaja ukamuondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwa mlinzi huyo.
Ndio. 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 Maana yake ni nini? Biblia inasema hivi, kama mlinzi ameona hatari na asionye watu, yaani usiwafanye watu kujua hatari iliyoko mbele, na usionye watu kanyamaza, na hatimaye mabaya akawapata. Bila sema Mungu atakudai wewe damu ya wale watu. So kazi yangu mimi kama nabii ni kuzungumza, jamani, hapo mbele Mungu wangu, hapo mbele kuna hatari. Kazi yangu mimi ni kunusa hatari kama nabii. Mungu hajanipa kipawa cha kinabii kwa ajili ya kutabiri mipira. No, huku ni namna tu ambayo najisikia kufanya tu kwa sababu naona tayari. Lakini Mungu amenipa karama hii ya kinabii kunusa hatari mbele. Nikishanusa hatari mbele nawaambia, jamani, hapo mbele si salama, kuna hatari. So hapo mbele kuna hatari. Kweni makini, zuieni haya mambo mapema. Mkipuuza, mimi nimenawa mikono. Mabaya yakija mtasema nabii alisema. So nikinusa hatari afu nikaogopa kufa nisiwaambie. Can you imagine? Biblia inasema watu watakaouawa damu yake itatakwa kwenye mikono yangu. So wakati mwingine tunazungumza haya mambo kwa sababu ya mzigo tuliobebeshwa. Do you think mimi sipendi kuishi? Napenda kuishi. Do you think mimi sipendi kuona familia yangu inaniona kila siku inafurahia uwepo wangu? Napenda. Hakuna kitu ninachokipenda kama kwa baraka kwa watu wengine. So napata ujasiri wa kusema kwa sababu gani? Nimebebeshwa huu mzigo, ni mzito, siwezi kunyamaza. Naweza nikatulia wiki nzima. Mungu anasema na mimi, Dennis, paza sauti mwanangu, usichoke. Waambie watu mabaya yao, waambie watu makosa yao. Na paza sauti usiku na mchana kwa namna yoyote ile. Naiombea nchi yangu. Na paza sauti kwa sababu gani? Najua hapo mbele si pazuri. Imagine tarehe za hivi karibuni tunazika watu ambao wangekuwa na uwezo wa kuzuia haya. Nani anayependa kuona watu wakifa bila sababu? Hatupendi kuona watu wakifa. Ndio maana kazi yangu kama nabii ni kuja na kuonya watu ambao ukifa hakipo mbali, kipo hapo mbele tu. Hata kama uwe mkatili kiasi gani na utakufa, lakini kuna kufa kwa kupumzika, umemaliza kazi, na kufa kwa sababu ya ukatili uliofanya, unavuna ulichokifanya. Biblia imetueleza ukiua kwa upanga, ukiua kwa upanga, nawe utakufa kwa upanga. Kwa nini ufe kwa upanga? Kwa nini uwe watu kwa upanga? So kazi yangu ni kuzungumza, sio kunyamaza. Kama nilivyokuambia, kunyamaza wakati wa uonevu ni kosa la kiroho. Kunyamaza wakati damu ya wasio na hatia inamwagika ni sawa sana kushiriki dhambi hiyo. You see? Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akinyamaza wakati wa dhuluma, Mungu atamhukumu kwa kuwa msaliti wa wito wake. So kunyamaza wakati mambo hayako sawa, kama nabii nikiogopa nikinyamaza, nimeusaliti wito wangu. Maana yake kiapo cha utumishi nilichokila hakina thamani yoyote. Kama ambavyo mwanajeshi anakula kiapo kuilinda na kuitetea nchi yake, na mimi nimekula kiapo cha kuizungumza kweli ya Mungu. Siwezi kucompromise, siwezi kuiremba. Kama mauaji ni dhambi, nitasema mauaji ni dhambi. Kama utekaji hautakiwi, nitasema utekaji hautakiwi. Kama kuua hakutakiwi, nitasema kuua hakutakiwi. Nikiremba hii kweli kwamba kuua hakutakiwi, maana yake ni kwamba nasaliti wito wangu. Sifanyi haya kwa sababu kuna malipo napata. Sina malipo yoyote, ila ni sehemu ya kazi yangu, na hii ndio injili. Nitahubiri injili gani? Utasikia mtu akikwambia hubiri injili, achana na mambo ya siasa. Hivi kuna injili gani zaidi ya hii? Injili gani zaidi ya kuambia watu tendeni mema, pendeni watu, fanyeni haki kwa watu wengine? Kuna injili zaidi ya hii? Hakuna injili nyingine zaidi ya hii. Injili ya kuambia tenda mema, hii ndio injili halisi ambayo Mungu anategemea mimi niweze kuileta kwenu. Lakini kama mtumishi wa Mungu hapaswi kuhamasisha maandamano, ni njia gani za kiroho sasa kutumia kudai haki?
Mtumishi wa Mungu hapaswi kuhamasisha watu kwa hasira au kisasi, bali kwa roho ya upendo, amani na toba. Anaweza kuitisha maombi ya kitaifa kwa ajili ya haki na amani. Hayo tuandamane tukaombe. Mtumishi akisema tutaandamana kwa ajili ya maombi, hakuna vurugu pale. Tunaenda kuomba. So tumeamini kuna nguvu kubwa kuliko akili zetu, kuna nguvu kubwa kuliko nguvu zetu, kuna nguvu kubwa kuliko uwezo wetu wa kuandamana. Tunaandamana kwa ajili ya kuomba, hiyo ni sawa. Anaweza kutoa taarifa za kinabii na mafundisho ya kuamsha dhamira ya viongozi ya wananchi. Anaweza pia kuonya bila kuchochea. So kazi ya nabii sio kuhamasisha maandamano, badala yake anaruhusiwa kuita watu na kuwaonya, naruhusiwa kuamsha dhamira za viongozi wetu kwamba nyie ndio mna uwezo wa kuliokoa taifa hili na maandamano. Nyie ndio mna uwezo wa kuhamasisha amani na kwa vitendo. Mkiona kuna sehemu ambayo si lazima mreact, acheni kureact. Mkiona kuna sehemu mnapaswa kufanya ili nchi iwe na amani na utulivu, mnaruhusiwa kufanya. Hiyo ni kazi ya kutusi watumishi, kuamsha dhamira za watu, utu ukaingia ndani yao, tukakemea maovu kwa sauti kubwa na watu wakaelewa mabaya yao. Naomba nikwambie kitu. Asilimia kubwa ya tabia ambazo zimetapakaa mioyoni mwa watu zinatokana na malezi mabovu ambayo amekuwa nayo. Imagine kuna watu ambao hawajalelewa na wazazi wao, wamelelewa na watu tubaki huko mtaani, huko majumbani, wadada wa kazi, majirani na nini, mashuleni huko boarding na nini. Ametoka hapo kanisani ni nadra. Makanisa yenyewe siku hizi ni hayafundishi utu. Makanisa yenyewe ndo haya hakemei maovu. Makanisa yenyewe ndo haya mafuta ya upako. Makanisa yenyewe ndo haya ya kuambia pokea. So mtu hajaingiziwa binadamu ndani yake. Imagine bila sema hivi, wenye dhambi akikushawishi mwanangu kumwaga damu isiyo hatia usiende. Watu hawajaingiziwa hii spirit ya hofu ya Mungu. Watu hawana spirit ya hofu ya Mungu. Ndio maana mtu ana uwezo wa kumchukua mtu akiwa hai kabisa na kamuua na kamtupa na asisikie vibaya ndani yake. Unawezaje kukatisha uhai wa mwenzako? Imagine unamweka mtu mbele yako, ana miguu sawa, ana macho sawa na ya kwako, ana mikono na pumzi ya uhai, lakini unakuwa na ujasiri wa kukatisha uhai wake kana kwamba umemuumba. Ni roho mbaya kiasi gani ambayo watu wamepandiwa? Kwa nini hakuna malezi? Imani nazo hazifundishi kweli saa hizi. Imani zimekuwa za hovyo tu. Watu wanafundishwa vitu vya kawaida vya kawaida tu, kufarijiwa farijiwa. Hatujaingiziwa utu ndani. Vipi kama huyo anataka kumuua angekuwa dada yako, ungemuua? Angekuwa mwanao, ungemuua? Ni kweli anaweza akawa amekosea, lakini je, hiyo ndio stahiki pekee anayostahili? Mahakama ni za nini basi? Kama kila anayekosea anauawa, kila anayekosea anauawa. Na makosa yenyewe ni mengine ya kawaida tu ya kibinadamu. Mwingine wewe ana hasira kwa jambo hajapenda, hana malezi mazuri, katukana, unamchukua unamuua. Mwingine naye huyo anaona kuna sehemu ana hasira, amesoma, hajapata ajira, anaona nyie mna enjoy tu na magari makubwa, mnakula tu hela ambayo ni kodi yake, anapata hasira, anatukana, anaongea kwa hasira, namuua. Mtaua wangapi kwenye taifa? Mtaua wangapi? Taifa lolote linajivunia wingi wa watu wake, kwa sababu fahari ya taifa ni wingi wa watu. Sasa kama mnaua watu wenu, mtaishije duniani hapo? Wapingaji hawataisha. So mtaua kila mtu anayepinga, mwisho wa siku akisha wapingaji, mtaanza kuona nyewe wenyewe kwa wenyewe, haina sababu. Kwa nini tusijifunze utu binadamu kabla hujaamua kukatisha uhai wa mtu? Kaa kwanza jiulize, there is a day I will also die. Nitakufa na mimi siku moja. Na bahati mbaya sijui nini kitaniua. Ukiulizwa unasema mbele za Mungu. Hebu imagine unasema mbele za Mungu namna hii. Mungu anakuuliza, Dennis, unakumbuka kwenye mkono wako ulitoa uhai wa fulani? Kwa nini uliamua kuondoa uhai wake? Unajua nilikuwa na makusudi gani na yeye? Unajua nilikuwa na malengo gani na yeye? Unajua ndani yake alikuwa nimeweka ukombozi wa watu wangapi nyuma yake? Kwa nini umekatisha maisha ya yule mtu? Unajibu nini mbele za Mungu? Utajibu nini mbele za Mungu? Imagine uhai wa mtu unakatikia kwenye mikono yako. Sio kwa bahati mbaya, unakusudia. Kama ni panga unachukua panga unakata, kama ni bastola unashuti, mtu anapoteza uhai wake. Huu moyo kwa kikatili namna hii tumepata wapi Tanzania? Je, unadhani Mungu anayafurahia? Hii ni damu isiyo na hatia unaimwaga. Makosa yake na adhabu havilingani. Mtu ambaye hana hata silaha anaongea, anaongea, kuna namna ya kumwadabisha. Chukua weka ndani, sheria ifuate mkondo. Kuua kutakiwi. Mimi naamini kuua ndio dhambi kubwa kuliko zote. Kuua. Yaani kama kuna dhambi ambayo mtu akiifanya mimi naona amefika mwisho, ni kuua ise. Uhai wa mtu ambao hawezi kurejesha milele. Unaweza kumkosea mtu akamwomba msamaha akakusamehe, maisha yakaendelea. Unaweza kumkosea Mungu apiga magoti akakusamehe, maisha yakaendelea. Lakini vipi kwa habari ukishatoa uhai wa mtu? Waza mtu ana hatima kubwa ndani yake, Mungu amemwandaa kwa ajili ya kizazi kijacho, unamkatisha leo. Utajibu nini mbele za Mungu siku moja ukiulizwa hilo swali? Mtumishi wa Mungu hapaswi kuhamasisha watu kwa hasira na kwa kisasi. Hapana. Hapana, hapana, hapaswi. Badala yake anatakiwa kufundisha, kukemea na kuongea pale inapobidi. Mfano manabii ambao walikemea watu. Musa alisema mbele ya Farao akamwambia, acha watu wangu waende. Huo ulikuwa ni uasi wa kiroho dhidi ya mfumo wa dhuluma.
Lakini pia Nathan alimkemea Mfalme Daudi hadharani kwa dhambi ya mauaji. Yohana Mbatizaji naye alikemea Herode hadharani kwa dhambi yake, akapoteza kichwa. Yesu alilia juu ya Yerusalemu na kuonya taifa kwa sababu ya halikuwa haki. So Yesu alililia Yerusalemu kwa sababu haikutenda haki. Unaona watu walikuwa wanalia, wanalilia Yerusalemu, wanaililia. Hizi ndio njia ambazo tunapaswa kuzifuata na sisi, kumlilia Mungu baada ya taifa letu. Sisi ni watu wa rohoni, sisi ni watu wa Mungu. Hatupaswi kuandamana, hatupaswi kuhamasisha maandamano. Ni hatari kwa mtumishi wa Mungu kuhamasisha maandamano. Ni hatari kwa mtumishi wa Mungu kusimama upande wa watu wasiotenda haki. Hawa watu ni watu wetu. Mimi na washirika wangu wananisikiliza na wananiamini kweli kweli. Wako kwenye system huko na wenyewe. Wanaumizwa na haya mambo. Sauti zao hazifiki huku juu. Vipi kama taifa zima kwa ujumla tungekuwa na lugha moja? Kanisa kwa ujumla tungekuwa na lugha moja. Kwa sababu haki inapokosekana, wote tunajua hapa hamna haki. Huhitaji kufundishwa. Ukiona watu wanauliwa, huhitaji kuambiwa ni hatari. Unajua ni hatari. Umeamua kusimama upande gani wewe? Unakuja nabii wa hovyo kiasi hiki, nabii wa kusema tunaona Mungu anakubariki. Huoni hatari mbele kwa haya yanayoendelea kwenye taifa letu? Huwezi kukemea. Mungu amekupa hiyo sauti kwa ajili ya nini sasa? Wewe nabii, ni nabii wa viwango vya kawaida tu. No, raise up your voice, kemea mabaya. Piga kelele. Tusimame kuisema kweli ya Mungu. Tusimame kusema kweli ya Mungu. Mtumishi wa Mungu hapaswi kuogopa kusema ukweli, lakini pia hapingani au hapigani kwa silaha za mwilini. Hapigani kwa silaha za mwilini. Mtumishi wa Mungu hapaswi kuogopa kusema ukweli, lakini pia hapaswi kuhamasisha vurugu katika nchi yake.
Piga kelele, usiache. Paza sauti yako kama tarumbeta.
Ndio.
Wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Ndio. Maagizo ya Mungu kwetu sisi manabii anatuelekeza kabisa tupaze sauti zetu, tusiache, tupige kelele, tueleze tu makosa yao. Utekaji ni mbaya, unachochea ghadhabu ya Mungu katika taifa. Umwagaji wa damu isiyo na hatia ni mbaya. Umwagaji wa damu isiyo na hatia ni mbaya, unachochea ghadhabu ya Mungu kwenye taifa. Tunaingiza taifa kwenye machafuko, hasira ya Mungu itawaka ndani ya taifa. Hii ndio kazi ya nabii, kukemea hayo. Hebu niambieni jamani, wote tuungane mkono sasa, tuwasifie wauaji, tuwasifie watekaji. Maisha yatakuwaje? Tuunge mkono wote yanayotendeka mabaya, tuunge mkono. Maisha yatakuwaje? Soma Isaya 58:1, nasemaje?
Piga kelele, usiache.
Piga kelele, usiache.
Paza sauti yako kama tarumbeta.
Paza sauti yako kama tarumbeta, manake kwa sauti kubwa, sio chini chini. Jamani, mnakosea kuua, mnakosea kuteka, mnakosea kukatisha uhai wa watu. Watu wako duniani hapa kwa makusudi ya Mungu. Kuna pumzi ya Mungu ndani yao, kuna pumzi ya Mungu ndani yao. Msikatishe maisha yao. Mungu ana hatima nao, Mungu ana future na wao. Kuna sehemu Mungu anawapeleka. Wanaweza akawa leo wamekosea, lakini wapeni nafasi nyingine. Waonyeni kisheria, msiwaue. Hiyo ndio kazi yetu sisi watumishi wa Mungu, kupaza sauti. Ikitugharimu na sisi kuondoka duniani ni sawa, lakini imagine unaniua sio kwa sababu nimetukana. Imagine unaniua sio kwa sababu nimepiga mtu. Imagine unaniua sio kwa sababu nimefanya kosa lolote. Nimekemea tu mabaya kwamba jamani msiue, jamani tendeni haki, jamani hata kama kuna watu wamekosea waonyeni kwa namna fulani ambayo at least ni ya kibinadamu, si kuwaua. Waza tu kawaida, waza tu kawaida, waza tu kawaida. Hivi unadhani ukibaki peke yako umeshaua tayari, ile umebaki peke yako tu umetulia, hata kama umekunywa pombe umelewa, kuna muda binadamu unakujia tu unajiuliza, ina maana mimi nimeua fulani, hata aonekana tena duniani kwa sababu yangu mimi ndio nimesababisha. Unapataje ujasiri wa kutembea? Unapataje ujasiri wa kuvaa nguo na kupendeza? Unapataje ujasiri wa kujiona wewe ni mtu katika watu wakati kuna damu imemwaga isiyo na hatia? Hata kama ina hatia, hatia sio kubwa inayostahili kifo. Mungu hajawahi kuinua mtumishi kwa ajili ya kuongea kwa hofu. Mungu hajawahi kuinua mtumishi kwa ajili ya kuongea kwa kuogopa, bali kwa ajili ya kusimama wakati damu ya wasio na hatia inapomwagika. Ndio kazi ya Mungu ambayo ametupa sisi. Wakati sauti ya haki zinanyamazishwa, wakati wanyonge wanalia na hakuna anayeitikia, ndipo Mungu huinua manabii. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu si kibaraka wa mfumo, bali ni sauti ya Mungu kwa mfumo. Shout it loud, piga kelele usiache. Do not hold back. Raise your voice like a trumpet. Declare to my people their rebellions. Waambie watu makosa yao. So hiyo ndio kazi yetu tumepewa na Mungu. Waambie watu umekosea hapa. Mungu hataki mfanye hivi. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka tufanye. Haki ni ibada. Haki ni ibada. Haki ni sehemu ya ibada. Ibada isiyo na haki ni kelele masikioni mwa Mungu.
Niondoleni kelele za nyimbo zenu.
Imagine kama mnajifanya mnasali, lakini nyie hampendi haki, hamhubiri haki. Hiyo ibada yenu ni kelele.
Yaani kama wewe ni mtumishi wa Mungu alafu unaungana na waovu na huoni kama kuna kosa unalolifanya, Mungu anakuambia muondolee kelele. So ibada yako ni kelele mbele.
Niondoleni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Ndio. Ndio.
Lakini hukumu na iteremke kama maji, na haki kama maji makuu.
Ndio. Imagine Mungu anasema hivi, kama hukumu ya haki haitoki kwenu, kama nyinyi sio watu wa haki, ibada zenu ni kelele, vinanda vyenu ni kelele. So imagine sasa, unajua kabisa kwamba mimi upande niliopo, upande unao support sio upande wa haki. Alafu Jumapili uko kanisani, vinanda vinapigwa na wewe unaonyesha utakatifu pale, unyenyekevu. Hizo ni kelele mbele za Mungu. Mungu anasema tumuondolee hizo kelele, hataki kuzisikia. Watumishi wa Mungu wanaposema kuhusu haki hawafanyi siasa. Mtumishi wa Mungu anapokuwa anaongea kuhusu haki, hii sio siasa anaongea, ni neno la Mungu, anafundisha kile Mungu anasema. Mungu anapokuwa anainua watumishi wake wahubiri haki, si kwamba ameungana na upande wote wa siasa. No. Hapana. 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 Wakati watu wanapoteswa, kunyamaza ni ushirika wa uovu. Haupaswi kunyamaza pale unapoona watu wanateswa. Biblia inasema heri watu ambao ni wapatanishi, so watu ambao wanapatanisha wanasiasa na wananchi. Mimi kazi yangu ni kuwaambia wanasiasa, viongozi, jamani, tendeni mema, tendeni haki. Je, mkitenda mema hamtapata kibali? Hamtapata kibali? Hamna haja ya kuuana. Hamna haja ya kuuana. Hamna haja ya kuuana. Hamna haja kabisa ya kuuana. Watumishi wa Mungu wanajitenga na ghasia, lakini wanasimama na haki. Mtumishi wa Mungu huwezi kusimama ukaanza kusema tarehe 29 watu watoke barabarani kudai haki yao. Utakuwa mtu wa ajabu sana. Hiyo sio system yetu sisi ya kuidai haki yetu. Tumekuwa watu tunaopuuza nguvu ya maombi. Tuko kwenye kizazi ambacho nguvu ya maombi imeshushwa. Watu hawana tena ile hofu ya Mungu, hawajui nguvu ya maombi. Biblia inatueleza kwamba Petro alikamatwa na alipelekwa gerezani. Watu wakakusanyana sehemu wakaomba. Imagine nguvu ya maombi ilivyo na nguvu. Tumeishusha nguvu ya maombi kwa sababu hatuna imani. Sisi wenyewe maisha yetu ni machafu mbele za Mungu. Imani hatuna. Unaomba lakini una mashaka. Unaomba lakini huamini kama maombi yako yana nguvu. No, we have to raise up.